Madhabahu ni eneo maalum ambalo limewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya dhabihu. Amen. Madhabahu haiwi hai kama hakuna sadaka ya kuteketezwa kwenye madhabahu hiyo. Sasa kama wewe ni madhabahu, lazima kwanza wewe mwenyewe uwe toleo. Na ndio maana inasema toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Ujitoe mwili wako kama dhabihu kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana tunapoingia ibadani wakati wa kuabudu, inua mikono, piga magoti, sujudu, unautoa mwili wako, funga, jinyime chakula, toa mwili wako kama dhabihu mbele za Bwana. Mungu anaiheshimu sana. Hata kama sio mtoaji, mwili wako utoi, hufungi, huombi, hujinyimi usingizi ukaamka usiku kuomba, hiyo ni madhabahu ya aina gani? Itapoteza ule moto ambao Mungu aliuanzisha. Tegemea kuna moto wa kigeni utaanza. Utaanza kushangaa unasukumwa na tamaa za ajabu ajabu, ndoto za majinamizi, unakimbizwa na madude hujawahi kuyaona, utaota unazikwa hai, kwa sababu madhabahu yako imekosa moto, imekosa dhabihu juu yake. Matokeo yake kuna roho zingine zitatumia madhabahu hiyo. Mtu mmoja alisema nzi hutua juu ya jiko ambalo halina moto. Ukiwasha moto na ndoto zako zitabadilika. Hata kama zitakuja ndoto za vita, humo humo ndotoni utashinda hiyo vita. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina? Narudia, kuna mtu ana uwezo wa kusema amina? Watakuja, watajaribu kukukalia, utashangaa kwenye ndoto hiyo hiyo una mamlaka. Ukisema kwa jina la Yesu, vu, wanakuachia mara moja. Amen. Sio unafurukuta unafurukuta kuja kuibuka mama. Hebu sema mimi ni madhabahu. Mwambie jirani yako wewe ni madhabahu. Kwa hiyo madhabahu lazima iwe na sadaka. Unatoa mwili wako, toa muda wako, tenga muda kwa ajili ya Bwana. Masaa 24 Mungu amekupa. Katika masaa 24 kwa nini uyatumie yote kwa shughuli zako? Na muda wa kupumzika ni kuangalia mechi moja baada ya nyingine na season moja baada ya nyingine, ndugu yangu. Mpaka unajikuta hata mwendo wako umebadilika, unatembea kama jamaa kwenye season. Kama madhabahu, toa mali zako kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa madhabahu, wewe mwenyewe binafsi, kwanza utakatifu, mbili dhabihu, mwili wako, muda wako, mali zako. Si bado mnanifuatilia? Madhabahu ni eneo ambalo kutoka hapo Bwana anasema na watu. Madhabahu huongea. Ukienda kwenye madhabahu za miungu kuna madude yanaongea hapo. Wewe kama madhabahu ya Bwana unapaswa kuwa connected, umeungamanishwa na Bwana wa madhabahu, kwa sababu madhabahu yoyote lazima iwe na Mungu wa madhabahu hiyo, lazima iwe na roho ya madhabahu hiyo, na lazima iwe na kuhani wa madhabahu hiyo, na lazima iwe na dhabihu za madhabahu hiyo. Madhabahu yoyote, iwe ya miungu, iwe ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe kama ni madhabahu ya Mungu, Mungu wa madhabahu atanena kupitia wewe na atanena na wewe.